Nchini Tanzania, katika kupambana na tatizo la kujikwamua kiuchumi kwa kujiajiri, kijana Lucas Sangale kutoka Arusha miongoni mwa mamia ya vijana waliojiajiri kwa kuuza chenji kwa watoa huduma ya daladala. Vijana wengi hujipatia fedha kupitia kazi hiyo.
Unaweza ukaingiza 200 ama 300, maana 200 mbili tunauza 800, alafu mia zingine mia mia tunauza 700. Kwa hiyo faida yake angalau na inakuwa juu kidogo yani.
Waligundua watoa huduma ya usafiri wana mahitaji ya chenji kwa abiria wao, ndipo vijana hao wakaona fursa. Wamekuwa wakiishi na kuendesha maisha yao kwa biashara hiyo, kama alivyo Lucas ambaye anaendeleza ufugaji kijijini kwao.
Namwambia brother, naomba nisaidia hata kamtaji kidogo, kanisaidia kama 50,000. Ndio nikaanza naye maisha, ndio nikaanza kunani kuuzauza chenji yangu, lakini Mungu naona ananisaidia kwa kweli. Mimi sina watoto, ila wazazi wangu ndio naangalia kutegemeana na chenji yangu.
Kwa sababu mtu anapotoa 5,000 au 10,000 kusimamisha gari kwenda kuomba chenji dukani hawezi kukupa, unapoteza muda. Lakini ukikutana na yule muuza chenji barabarani unampa sawa na kudhuru, anapata faida yeye kwa sababu anakudhulumu wewe 200 kila 1,000, lakini inakusaidia kwa muda, una uwezo wa kurudishia watu 4 5 na safari zikaendelea.
Dr.
Na hiyo na wakati huo serikali ikaweza
Timos Lianga, mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, anasema zipo athari chanya na hasi kupitia biashara hiyo.
mfano, ile fedha ingekuwa imeanzishwa kwa kama duka, ungeweza kutoa, ungeweza kuchukua kodi, lakini huchukui kodi. Sasa hiyo ndo athari sasa ya kiuchumi ambao ni hasi.